Kwa jina naitwa Rafati Hashim. Mimi nyumbani kwetu ni Arusha. Mimi changamoto kama hizo zishawahi kunikuta mara kadhaa, kama mara mbili hivi. Changamoto ya kwanza bwana ambayo ishawahi kunikuta mimi ni kutaka kujiua. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi Arusha pale pale, kuna sehemu inaitwa Mwaita Bwawani. Bwana, nishawahi kufanya kazi miezi 8. Nilikuwa nadai 1,650,000. Bwana, siku hiyo ilipofika majira ya saa 4 nilipigiwa simu na wazazi wangu kwamba shangazi yangu kafariki, na nilikuwa nahitaji hela niende nyumbani niondoke niachane hiyo kazi. Basi pale kusema kweli nilivunjika moyo. Bosi aliniambia kwamba wewe udai hela yoyote, unadai 40,000 tu, na ilikuwa 1,600,000. Bwana, mimi changamoto kama hiyo ishawahi kunikuta, nilichukua hatua, nilifika kabisa kwenye mfereji, kwenye mti mkubwa. Nilikuwa na shati ya mikono mirefu nikivua, nikifunga juu ya mti, nilikuwa nimepanda juu ya mti, nikafunga kabisa kifundo, nitaka kujinyonga. Mimi kusema ukweli nilikaa sana kwa kufikiria. Nyuma nimeacha vitu vingi sana. Nyumbani kwetu mimi tegemezi kama mtoto wa kiume. Mimi nyumbani kwetu ni mtoto wa kwanza wa kiume. Pia baba ananitegemea sana. Sina mama kusema kweli. Baba yangu ndo ananiambia, mwanangu wewe tegemezi, kesho na kesho kutwa utatusaidia familia yetu. Basi pale niliwaza vingi, mama yangu hayupo. Basi nilisitisha kufanya hilo tendo, kwa kuwa baba yangu ashakuniambia mimi ndo mtoto wa kiume, nipambane nije niwasaidie. Kweli nilikuja kukumbuka, nilisitisha kusema ukweli. Hiyo kaka, si vitu kama hivyo ni changamoto tu za maisha, kama hivyo kadhaa ulivyovitaja vitatu, haswa umaskini na ukatili wa kijinsia. Ndio hivyo ambavyo vinasababisha mtu kuchukua hatua kama hizo na kuwaza vitu kama hivyo.
Kwa hapo matukio kama hayo vijana wengi wanapitia pia, inaweza ikawa ni kwa sababu yoyote ile ambayo inaweza ikawa. Unadhani vijana kama wewe, kwa sababu yoyote ile, akiwa anakutana na hali kama hiyo, kitu gani ambacho unaweza kumwambia afanye kabla hajafikia hatua ya kufanya uamuzi kabisa wa kutaka kujiua au kujimaliza, kama mtu ambaye ushakufikiria kitu kama hicho?
Mimi ninachowashauri vijana wenzangu wasije wakafanya, kusema kweli, kitendo kama hicho ni kibaya sana. Mimi namshukuru Allah, sasa hivi na biashara yangu kidogo napatapata pesa za kula, za kuvaa, za mavazi, za kuishi na familia yangu. Kidogo chochote kitu napata. Nikitoka barabarani kama hivi siwezi kukosa hela kusema kweli ya matumizi madogo madogo. Vijana wenzangu ninachowashauri, yani wasiwe na mawazo kama hayo, wasifikie hatua kuwaza vitu kama hivyo vya kujinyonga, aidha kunywa sumu, kujiua. Hapana. Kikubwa tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu na tuwe na uvumilivu vijana wenzetu. Kidogo bwana, tukipambana, tukitoka barabarani, ukipata hata shilingi 5,000 kweli unachukua maji, unaweza kuchukua hata katoni ya maji. Lazima pale pale kwenye katoni ya maji unaweza kupata hela ya chakula na mavazi. Ukizungusha kweli, usipoingia tamaa utafanikiwa. Na Mungu yuko mbele yetu anatusaidia. Kijana kama mimi sasa hivi nimepitia vitu vingi sana, alafu bado umri mdogo sana. Nimepitia changamoto nyingi kadhaa, yani kadhaa na kadhaa nyingi sana blaza. Sema mimi ninachoshukuru Mungu kidogo kanipa riziki na napata hela kidogo. Sasa ninachowashauri vijana wenzangu wasije wakawa na mawazo kama hayo.